Hii timu ya Msigwa?
Hapana, ndo naiona ni mara ya kwanza hiyo online.
Sasa kwa hiki ambacho T.R.Msigwa anakifanya, nini sasa ushauri wako?
Ushauri wangu ndo ninavyosema, watu waendelee, atusaidie na aweze kuangalia na hali ambazo ziliko sasa hivi. Tunapenda kule kutibiwa, lakini tukienda na hali zetu zito, mtaona kama vile tumezikimbia dawa. Hapana. Aweze kutuangalia na sisi wengine ambao tuna hali ngumu, atatusaidiaje? Dawa zinafaa na zimetusaidia, ila kwa uchumi zaidi zimeshuka.
Sawa, kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba za asili na tiba za kimagharibi ama tiba za kihospitali tunaweza tukasema?
Tofauti iko, tofauti yake ipo. Wewe unaweza ukaenda hospitalini, lakini ile dawa inatakiwa utibie za kienyeji. Kama hizo 4A9 unaweza ukatibiwa hospitalini ukashindwa na ukaenda huko ukafanikishwa. Kwa hiyo kuna tofauti mara mbili. Kuna ingine unapona hospitali kubwa, zingine unapona kwenye phone line. Lakini unatakiwa mwenyewe ujieleze na uwezo wako ulivyo, ugonjwa wako ulivyo. Kwa hiyo unaweza kaenda ugonjwa unaumwa malaria, uweze kwenda phone line. Unajua kwa hii malaria na umepima una malaria kweli? Kwa hiyo kama unaenda kupima malaria bado bado bado, unatakiwa uende phone line pia ubadilishe dozi kwa kupitia dozi nyingine, kama hivi 4A9 uweze kuanza nayo dozi yake. Unaona kaanza malaria hata TI ikapotea kwa jua hilo.
Kuna watu ambao wana matatizo lakini wapo tu nyumbani, hawataki kwenda kupata matibabu au kupata ushauri kwa madokta wa tiba asili hususani 4A9 Dr. T.R.Msigwa. Unawaambia nini watu kama hao?
Nawaambia wasikate tamaa kwa kweli. Ni bado tuna madaktari wengi na wazuri na wanafaa, waje wapate ushauri kwanza na wapate tiba nzuri. Wasikate tamaa kabisa.
Sawa, basi mimi niseme shukrani kwa ushauri wako ambao umekwenda kutoa na maoni yako kwa ujumla.
Asante, na mimi nashukuru, mtutembelee tena siku nyingine.
Shukrani. Timu ya 4A9 bado tupo, tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambapo T.R.Msigwa anataka kufahamu kutoka kwa Watanzania maoni yao ni nini juu ya kuhusu dawa ya 4A9 ambayo baada ya kukamilisha tafiti zake sasa nakusanya maoni tofauti tofauti kutoka kwa Watanzania ambapo tafiti zake zilianzia katika kata ya Kibaoni. Kwa hiyo kwa sasa tunakusanya maoni baada ya kukamilisha tafiti zake, na tupo mtaa wa Upogolo ambapo tumekuja kuzungumza na wananchi wa mtaa wa Upogolo, wananchi wa bonde la Kilombero na wilaya ya Kilombero kwa ujumla. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza na wananchi kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Niko na moja kati ya wananchi ambao tumekutana nao maeneo haya ya mtaa wa Upogolo ambapo atakwenda kutoa maoni yake kuhusu dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari ya leo?
Habari ya leo ni salama. Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unaongea na Bwana Michael Kazimbaya.
Ni mkazi wa hapa mtaa wa Upogolo au